Kasi ndogo utekelezaji wa mradi wa umeme ya mkera Dr. Biteko. Ni anasema ni wa njia ya kusafirisha umeme msongo wa kilowatt 400 kutoka Chalinze hadi hapa Dodoma. Lakini pia atoa maagizo mkandarasi kuwasilisha mpango kazi mpya kwa katibu mkuu nishati kufuatia muda uliopotezwa. Mambo si mambo, huku ni huku, huku kule ni kule. Sasa gazeti la Nipashe pia limeandika Dr. Biteko akero na kasi ndogo usafirishaji wa umeme. Na angazia gazeti jingine hapa, gazeti la Majira pia limeandika Biteko akasirika, mradi wa umeme Chalinze tu Dodoma ni kama umekwama. Sasa maagizo yametolewa upya. Gazeti la Habari Leo pia limeangazia habari hii ambapo lenyewe limeandika Biteko akerwa anasema kusuasua mradi wa umeme na ataka mpango kufidia muda. Habari hii ipo ukurasa wa 3. Kwa ndani wa habari hiyo kwenye gazeti la Habari Leo wao wameweka ukurasa wa 3. Raia Mzalendo linasema Dr. Biteko kuzindua kuzindua teknolojia kwenye eneo moja. Ndio Uncle BK. Tuende tuweka maneno alafu tukirejea tutamsikiliza Dr. Biteko mwenyewe. Lakini pia gazeti la Dira linasema Dr. Biteko akasirishwa na kasi ndogo ya mradi wa umeme ni wa Chalinze to Dodoma aliouzindua Novemba 24 kwa maana ya mwaka jana kuwa nyuma kwa 7%. Asema Rais Samia alitoa agizo mradi usichezeshwe, yani usichezewe, au sio bwana, kutokana na umuhimu wake ambao unaenda kuwasaidia wananchi. Dr. Biteko, maagizo hayo. Jomba.
Kumekuwa na changamoto ya baadhi ya miradi kudelay. Unajua watu wanaposhinda hizi kandarasi za ujenzi wa miradi tena kama ya mkakati kama hii, miradi mikubwa ya umeme, lakini kunapokuwa na ucheleweshwaji manake hapa katikati yake inaonekana kuna uzembe. Lakini unaweza ukajiuliza kwa nini mpaka waziri mwenye dhamana afike katika sehemu ya mradi akaone hayo mapungufu na udhaifu, aliyakuwa kuna wasimamizi na wakaguzi wa ndani, ukiacha kandarasi ambazo wanashinda wakandarasi. Kwa hiyo utaona kuna baadhi ya watu hata katika usimamizi wa kusimamia na kupushi miradi imalizike kwa wakati na iwe bora, wanakuwa wana delay, pengine ni labda kwamba wanajisahau wakiamini labda hakuna mtu ambaye atafuatilia. Lakini wakumbuke kwamba serikali inawekeza fedha nyingi kuhakikisha miradi ya kimkakati yote inakamilika kwa wakati kwenda kusaidia wananchi. Sasa hivi tunahitaji Tanzania ya viwanda, tunahitaji Tanzania ya uwekezaji, tunahitaji Tanzania ya wajasiriamali wadogo wadogo na wakubwa, na hii yote inategemea nishati ya umeme. Sasa leo mradi kama huu kutoka Chalinze mpaka Dodoma, kwanza tukumbuke huu ni mradi ambao unakuja makao makuu ya nchi, lakini ni njia kubwa. Sijui unanielewa?
Ndio.
Ya kibiashara. Inapochelewa tatizo ni nini? Inawezekana serikali ikawa imemaliza taratibu zake zote za kumlipa mkandarasi fedha, lakini kwa nini miradi inacheleweshwa? Manake usimamizi ni mdogo. Na tukumbuke tuna ukaguzi wa ndani, tuna washauri pia katika hii miradi. Hao washauri wanafanya nini mpaka waziri aende akakague mradi akute kwamba kuna delay, mradi umechelewa? Kwa hiyo kuna udhaifu na mapungufu ambayo wanayo wasimamizi wa ndani na wakaguzi wetu ambao hawatimizi wajibu wao kwa 100% katika kuhakikisha majukumu yao yanakwenda kama alivyopangwa.
Kwa jicho la upembuzi, Uncle BK, unafikiri sababu ya msingi itakuwa ni ipi? Kwa sababu si mara ya kwanza kuona miradi inacheleweshwa, inachelewa. Mara nyingi imekuwa ikitokea. Nini chanzo au kiini cha tatizo hili?
Narudi pale pale kwamba usimamizi, ukiacha hao wakandarasi ambao wanashinda hizi zabuni na wanapewa hizi tenda, tuna wakaguzi sisi wa ndani na wasimamizi na waangalizi wa ndani.
Ndio.
Hawa wanatimiza wajibu wao, wanafuatilia mienendo ya hii miradi.
Sasa nini kifanyike?
Cha kufanya ni kwamba kila mmoja atimize wajibu wake na tusifanye kazi kimazoea.
Ndio.
Lazima ifikie hatua kama umepewa dhamana ya kusimamia mradi, ya kuendesha mradi, wewe ni mkaguzi wa ndani, wewe ni mshauri, kama kuna changamoto fikisha taarifa mapema kwa mamlaka husika ama wizara, ili watu wajue ni njia gani ambayo mbadala ya kuweza kufanikisha mradi kwa wakati. Lakini hilo halitokei mpaka anapokwenda mawaziri kama hivi, anapokwenda rais, wanapokwenda kukagua miradi, ndio ukifika mtu anakupa sababu ambazo angezisema mapema Zingepatika utatuzi wake na mradi ukasonga mbele.
Sawa.
Ya
Sawa, muda wa kwetu sio rafiki msikilizaji, wewe pia weka ujumbe wako kupitia 0779 72 95 93, tueleze pia kwa upande wako hili unalionaje, na ni wasaa ambao tumsikilize mheshimiwa naibu waziri mkuu lakini pia
waziri wa nishati.
waziri wa nishati Mheshimiwa Dr. Biteko akiwepo alipokuwa akizungumza swala hili kwa uchungu kwamba inakuwaje jamani. Tumsikilize hapa.
Mradi na bahati nzuri Mheshimiwa Rais alinituma niuzindue mwenyewe. Kauzindulia Zuzu mwaka wa jana mwezi wa 11. Wakati tunauzindua tulikuwa tumekubaliana kwamba huu mradi utafanyika ndani ya miezi 22. Tukakubaliana kutokana na mazingira yaliyopo, kwa maana kazi kubwa imeshafanyika. Kazi ya upembuzi yakinifu imeshafanyika, kazi ya utoaji wa maeneo imeshafanyika, lakini kazi ya design za awali za msingi zinazowezesha mradi kufanyika zimeshafanyika. Na kwa sababu hiyo hakuna sababu tena ya kutumia miezi 22, tunahitaji tu miezi 19 ili tuweze kukamilisha. Kwa hiyo tukakubaliana wakati tukiwa pale Zuzu kwamba huu mradi ni mradi muhimu sana, ni lazima ufanywe kwa namna ambayo siyo ya kawaida ya kimazoea. Kwa nini? Kwa sababu bwawa la Mwalimu Nyerere limekamilika. Uwezo wetu wa kuchukua umeme kutoka Chalinze ambako tunapokelea umeme kutoka kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere bado ni mdogo sana. Hizi njia tulizonazo za kuleta umeme Dodoma kutoka Chalinze, kwa kweli umeme unaokuja hapa kutoka Chalinze ni kidogo, si mwingi. Ni megawatt 240 ndio kiwango cha juu. Lakini mahitaji ya umeme yanaongezeka kila siku. Dodoma inajengwa kwa kasi na Dodoma ndiyo habu inayolisha umeme mikoa yote ya magharibi. Tukasema ni lazima hili jambo lifanyike kwa kimkakati. Tukamwambia mkandarasi badala ya kuwa na genge moja linalojenga labda kuanzia Chalinze kuja Dumila kuja Dodoma, basi tuwe na magenge walau mawili, bilioni 107 zikalipwa mara moja ili mradi uanze. Labda niwaeleze TANESCO, siku na kwenda kuzindua ule mradi, Mheshimiwa Rais aliniambia specific kabisa, akaniambia mradi huo ni mkubwa kwa manufaa ya nchi, msiuchezee. Na mimi nawaambia TANESCO leo, huu mradi ni mkubwa wenye maslahi makubwa kwa nchi yetu, kwa uchumi wa nchi yetu na kwa Watanzania mmoja mmoja, tusiuchezee. Namwelekeza mkurugenzi wa TANESCO, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, maeneo yote ambayo wananchi wanadai na wana haki, wale wenye haki walipwe, tena walipwe haraka. TANESCO, chukueni mapato yenu ya ndani muwalipe hao watu, mradi uendelee. Na mkandarasi, mshauri yuko hapa, nimeongea naye pamoja na mkandarasi. Nataka nione vile vikao mnavyotumia muda mwingi kubishana vinaisha, tuone watu wanaongezeka site hapa, patimke vumbi, mashimo yaanze kuchimbwa, tuanze kuona zile tawa zinajengwa. Tunahitaji kujenga minara kutoka mwanzo hadi mwisho 917. Mtu yeyote anayedhani kuwa anaweza kucheza na huu mradi anapoteza muda. Na kuanzia leo, katibu mkuu, tengeneza timu yako ndogo wizarani, iungane na TANESCO kila wiki, tupeane taarifa tumefikia wapi, kila wiki, sio kila mwezi, kila wiki. Tujue ni jambo gani liko ndani ya muda, jambo gani limekwenda nje ya muda.